Ni mwanachama wa kawaida wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Misungwi mwaka 2020.
Ongeza sauti kidogo.
Nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Misungwi mwaka 2020, lakini vile vile nimekuwa mgombea wa nafasi mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa mwaka 2025.
Okay, asante. Kaka hapo.
Kwa majina naitwa Frank John Nyalusi. Ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Iringa mjini. Lakini pia nishawahi kuwa diwani wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini kwa muda wa miaka 10, na tumekuja hapa kwa ajili ya kusapoti shughuli za chama.
Okay, asante sana. Tuanze na Shija Shibeshi. Ni mwanachama wa Chadema, uligombea ubunge jimbo la
Misungwi Mwanza.
Misungwi kule Mwanza, kanda ya Ziwa Victoria.
Naam. Naam.
Wewe dhana ya watu kuchangia chama unalichukuliaje?
Binafsi nachukulia kama sehemu ya kubwa sana ya mapambano ya ukombozi. Ili uweze kufanikiwa jambo lolote, panahitaji watu kuungana kwa pamoja uweze kufanikiwa. Biblia inazungumza habari ya moyo wako ulipo, na kuna kitu lazima utakuwa umeweka pale. Kwa hiyo mtu anayechangia chama, tafsiri yake ni kwamba anapenda hicho kitu. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwenye kuchangia ndipo ambapo ni mwanzo wa mapambano, kwa sababu kama kuna kitu unakipigania mpaka kwa kuchangia, kwa kile ambacho unatolea jasho hatimaye unakipata, lakini unaona kuna sababu ya kufanya vile, kuna sababu ya kuchangia, moja kwa moja utakuwa umejihesabu kama mpambanaji. Utakuwa uko tayari kuhakikisha kwamba kile kinachopiganiwa si tu ninakipenda kwa kukipenda, lakini pia nina donate, ninachangia. Kwa hiyo ninaona ni sehemu kubwa sana ya mwanzo mkubwa wa mapambano.
Asante. Umezungumza vizuri. Wewe umeshawahi kuchangia chama chochote cha siasa?
Nimeshawahi kuchangia na nachangia.
Ni chama gani na chama gani?
Mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa miaka yangu yote ambayo nimekuwa mwanachama wa chama cha siasa. Kwa hiyo kwa siku zote mimi nimekuwa nikichangia chama tangu chama chetu kinafanya uchangiaji wa kawaida, lakini pia hata kwenye programu hii ya Chadema Digital. Mimi ninamiliki kadi ya Diamond Brother 200,000.
Okay.
Kwa hiyo ninachangia chama kwa kiwango kikubwa sana.
Hongera, hongera sana. Tuende kwa kaka Nyalusi.
Ndio.
Kwanza nikupe challenge hapo.
Karibu.
Mdogo wako ana kadi ya Diamond ya shilingi 200,000. Unaona kadi ya daraja gani, Chief?
Kwanza kwenye swala la kadi naweza kuwa nimemshinda, lakini kwa sababu ni mdogo wangu amenikaribia kidogo.
Unaona kadi ya nini?
Mie na kadi ile nyingine.
Okay. Sawa, sawa, tumekuelewa. Turudi kwenye swali la msingi. Dhana ya mtu kuchangia chama cha siasa, wewe unaichukuliaje na inakugusa kwa kiwango gani?
Dhana ya watu kuchangia kwenye shughuli za kisiasa, moja, inakushawishi ujione una watu. Lakini tumeshuhudia toka nchi yetu haijapata uhuru, Mwalimu Julius Nyerere Kambarage alifanya harakati, watu walimchangia mchele, chakula, sehemu ya kulala, mpaka akafikia ile tamati ya kuja kushika madaraka. Kwa hivyo dhana ya kuchangia kwenye chama cha siasa ni ishara ya kuungana wanachama na watu wasio na chama, kwamba hizi harakati mnazozifanya sio za kwenu peke yenu, badala yake ni za kijamii. Kwa hivyo wanachokifanya, wewe ukiwapa idea wanakusapoti, unakuwa na nguvu, na ndio sababu hivi tunavyozungumza mimi na wewe, swala la utekaji ni kubwa, lakini kuna watu wakati tamaa kwa sababu hawako peke yao, wanaona tuna watu. Kwa hata ikitokea nikauawa kwenye harakati sio dhambi, kwa sababu siko peke yangu. Kwa hiyo dhana ya kuchangia chama, watu wanakupa nguvu.
Wewe ni kiongozi wa chama pale Iringa mjini. Mwamko wa wana Iringa mjini kuchangia shughuli za chama upoje?
Kwanza niseme hawajawahi kutuangusha. Jimbo la Iringa mjini ni moja ya majimbo ambayo sisi kama chama Tulishawahi ongoza kuwa na mbunge miaka 10, tuliwahi kushika halmashauri katika kata 18, tulishinda kata 14. Kwa hivyo wadau wetu ni watu wa kuchangia na wanatambua shughuli zetu tunazozifanya.
Wewe wakati unagombea udiwani uliwahi kuchangiwa?
Of course huwa nachangia na huwa nafanya vile makusudi ili nione mwitikio. Kwa hivyo mara nyingi wananiomba budget, nawapa budget, lakini wasichagui wa kuomba wanichangie. Nachangisha kwa kila ninayekutana naye, nikimpa somo akinielewa ananichangia ili nipate nguvu za kukijenga chama na tukafanya anachokitaka.
Okay, asante. Nirudi kwako Shija. Uligombea ubunge.
Naam.
Uliwahi kuchangiwa kwenye harakati zako za kugombea ubunge?
Kwa kweli mimi nadhani kwa mwanasiasa yoyote ambaye anaamini katika kuwatumikia wananchi, lazima wananchi watakushika mkono. Kwa hiyo mimi nimewahi kuchangiwa na naamini kwamba kwenye siasa mwanasiasa mzuri au kiongozi mzuri anayepatikana kwa haki, lazima wananchi watakuchangia.
Mheshimiwa Nyalusi, leo hii Chadema mfano inasema inaanzisha program ya kuchangiwa kwa ajili ya kufanya shughuli za siasa. Wewe unaweza ukahamasisha watu na unaweza ukatengeneza shilingi ngapi kutokana na watu ambao utawaaminisha?
Kwanza mpaka hivi sasa tumeshawaweka tension, wanatusubiria shughuli ianze. Mimi nina imani watachangia hela nyingi kwa sababu wanatusubiri kwa hamu sana ili waweze kutusapoti tukafanye kazi wanayoitaka. Maana hii kazi sio ya Chadema peke yake. Hii kazi tunayotaka kwenda kuifanya kama chama ni ukombozi wa taifa letu. Kwa hivyo swala la maundi sitaitaja kwa sababu tunachangiwa na watu tofauti tofauti. Sio mbona tushushe. Kwa hiyo na kwa kuwa mimi ni kiongozi, itoshe kuwaambia tu, mimi niwaombe kutoka moyoni mwangu Watanzania wote wanaotusikiliza, kazi hii ili tuweze kufanikiwa lazima tushikane mikono.
Asante.
Kwa hiyo program itakapoanza waipokee kwa mikono miwili, chochote walichonacho wasiogope, sisi kitatusaidia.
Asante. Neno la mwisho Shija kwa wana Misungwi na Watanzania kwa ujumla, hususani vijana wenzako.
Ndugu wa Tanzania na ndugu wana Misungwi na wananchi wote kwa ujumla, mimi naamini kwamba mapambano ambayo tunayo mbele yetu sio mapambano ya Chadema peke yake, ni mapambano ya wananchi wote wa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi. Ninaomba tuunge mkono shughuli hii yetu ambayo iko mbele yetu. Ni shughuli kubwa ambayo inahitaji wapiganaji wote tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakisapoti chama chetu, tunasapoti harakati. Watu milioni 1 wakichangia shilingi 1,000 moja, tayari tutakuwa na shilingi milioni bilioni 1. Maanake milioni 1,000 ni bilioni 1.
Yes.
Kwa hiyo tunaweza kukagusa kidogo kidogo kwa kile tulichonacho, na isiwe leo tu, ukawa ni mwendelezo. CCM wataondoka tukiamua kuungana kwa pamoja kucontribute kidogo kidogo. Karibuni sana kwenye chama chetu, karibuni sana mtuunge mkono Watanzania, mtuchangie ili tupate mafuta na miguu ya kutembea kwa ajili ya kueneza haki na uhuru wa kweli wa nchi yetu.
Asante sana Shija kwa kuja hapa. Asante sana Nyalusi, mnaweza mkaenda kukaa.
Asante sana.
Namuomba Mheshimiwa Mgawe, Ernest Mgawe na Brenda.